Maghfiratun wa ajrun adhim. Tunatakiwa tuwe na adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusinyanyue sauti zetu. Hapo unaona maneno mazuri, ya khaira man dufinat fil qai adhum fataba min tibihinna alqa'u fakamu nafsi tatuqu liqabrin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal-karam. Ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Hapo ndio pahala pa kusalimia. Unaona pale usawa wa kaburi alipolala mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa mandhari masahaba wake wawili. Assalatu wassalamu alayka ya Rasul Allah, ashhadu biannaka ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. الصلاة والسلام عليك يا خليفة رسول الله يا أبا بكر. الصلاة والسلام عليك يا خليفة خليفة رسول الله يا عمر بن الخطاب. Watukufu wa Islam, tumeshamaliza salamu kwa Mtume na sahaba zake wawili, na hapa ndo Hujurat za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala lakal hamdu ya Rabb. Ndipo Mtume alikuwa akinywa maji hapa akitawadha, na kuna siku alikuwa amekaa akaingia Abubakar akaonekana tu amekaa, unajua ukipumzika nguo zake ziko kawaida. Akaingia Abubakar kwamba mbashirieni pepo, akagonga mwingine Omar kwamba mbashirieni pepo, iko vile vile. Akaingia Uthman bin Affan, Mtume akavaa nguo zake vizuri, yani akajiweka smart. Akamwambia kwa nini? Sema huyu angeniona katika hali hii asingeingia katika ile hali, kwa sababu huyu mtu ana haya sana, kwa sababu malaika mwenyewe anamuonea haya. Kwa sababu mbashirieni pepo na balaa zitampata. Ndio Uthman bin Affan katika watu waliouawa vibaya, yeye ni mmoja. Kwa hiyo na yeye kisima hichi kiko sehemu hii hapa, lakini itakuwa kazi kwa kutafuta, kuna alama na wakabashiriwa pepo masahaba, na Uthmani amebashiriwa atauawa au atapata balaa. Kwa hiyo Mtume alikuwa mambo mengine anawaambia mapema kabla hajatokezea. Kwa hiyo kwa leo haya yanatosha inshallah, na maswali mtaniuliza. Kwenye unapata kama thawabu za kawaida. Hakuna matangazo ya biashara. Sasa hija ndio wanasema hija biashara pia imetajwa, walaisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna makosa. Alaikum salam, ahlan ahlan, hey nzuri, asanteni, karibuni kutoka wapi? America. Oh, thank you very much. Karibuni. Basi
Mkeo umempigia? Haya, mkeo
amepata nafasi yule kijana, lakini kuliko hawa wote wazee hao. Sasa biashara unafanya biashara msikitini, haina maana, isipokuwa kilichokataza ile kunadi kitu kilichopotea. Sasa hii yani kitu kimepotea hairuhusiwi ndani ya msikiti, lakini biashara pia kwenye msikiti pale, hii ni nje, unaona nje ya msikiti. Ile sio matangazo, ile ni sala ya as-salatu ala al-amwat, yani.
Wengine wanaitumia hivyo, lakini wanatakiwa msikitini kuswaliwe, kufanywe ibada na mambo mengine yanayofungamana na ibada. Hiyo sio business. Na.